Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.
Asubuhi ya leo naungana na watumishi wafanyakazi wa Benki ya Mkombozi Dar es Salaam wakaribisheni sana katika hafla hii tuliyoiandaa, ikiwa ni sehemu muhimu kweli kweli ya maandalizi ya kufikisha huduma zetu za benki yetu hapa jijini Arusha. Kwa ufupi, benki hii itakuwa ni ngeni hapa Arusha, lakini kwenye biashara ya kibenki sio wageni hata kidogo. Benki hii ina umri wa miaka 14, ilianzishwa mwaka 2009 pale Dar es Salaam ikiwa ni makao makuu, lakini ikiwa pia ni tawi lake la kwanza. Katika kipindi hiki cha miaka 14, benki hii imefanikiwa kukuza biashara yake ya kibenki na kuwa na mtandao wa matawi 11, matawi manne yakiwa jijini Dar es Salaam na matawi mengine 7 yakiwa katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na Morogoro, Dodoma, Iringa, Njombe, Mwanza na Kagera, Bukoba. Tuko katika hatua ya hafla hii leo kwenye kujiandaa kufungua tawi la 12 ambalo litafunguliwa siku si nyingi hapa jijini Arusha. Kuna msemo wa Kiswahili usemao chelewa kufika lakini ufike. Imetuchukua muda kufika hapa Arusha kukidhi kiu ya wadau wetu wengi ambao wamekuwa wakiulizia mtakuja lini Arusha, mtakuja lini Arusha. Kwa kuwa tulikuwa tunafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba tukija jijini Arusha tunaweza au tuna uwezo wa kukidhi ile kiu ya wateja wetu wa hapa Arusha. Niwahakikishie wapendwa washiriki wa hafla hii kwamba maandalizi ya kutosha yamefanyika ya kuhakikisha kwamba huduma za kisasa kwa kutumia mbinu mbalimbali zinaweza zikatolewa na watumishi wetu ambao wamebobea. Benki hii ni benki ambayo kwa sehemu kubwa toka kuanzishwa kwake huo mwaka 2009 inamilikiwa na waliobuni wazo hili ambao ni Baraza la Maaskofu Tanzania, ambao wakishirikiana na taasisi mbalimbali za Kanisa Katoliki Tanzania ndio wamiliki wakubwa wa benki hii. Kwenye umiliki wa asilimia, Baraza la Maaskofu na taasisi mbalimbali za Kanisa Katoliki Tanzania wanamiliki takriban asilimia 58 za hisa za benki hii.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.